Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kizungumkuti kinaendelea kuzingira hali iliyosababisha vifo vya washukiwa wawili ndani ya kituo cha polisi cha Wanguru katika kaunti ya Kirinyaga. Hii ni baada ya uchunguzi wa upasuaji uliofanywa na mwanapatholojia wa serikali Daktari Johansen Oduor kukosa kuweka wazi kiini cha vifo hivyo, akisema huenda wafungwa hao waliaga dunia kutokana na majeraha mwilini au ukosefu wa hewa ya oksijeni wakiwa korokoroni. Mwanahabari Sirajur Rahman Abdullahi na taarifa hiyo.
Awali ripoti ya polisi ilisema kuwa washukiwa hao waliofariki ndani ya kituo cha polisi cha Wanguru, eneo la Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga, walikufa kutokana na virusi vya COVID-19, suala ambalo familia za wawili hao zilipinga vikali.
Alikuwa ako na bleeding ya tumbo na kichwa kilikuwa na majeraha na mikono hata miguu, kwa mwili wote ulikuwa na majeraha. Sasa tunaonelea ni kama kupigwa.
Uchunguzi huo wa mwanapatholojia Johansen Oduor ulionyesha kuwa John Njeru na Martin Musyoka walikuwa na majeraha mwilini na pia dalili za kukosa hewa safi ya oksijeni, yamkini ilitoka na msongamano wa wafungwa korokoroni.
There are two possibilities here. One possibility is they die from injuries, the police station, or the other possibility is because I was told that there was overcrowding in the cell and there was a stampede. So the other possibility is possibility of dying because of suffocation, which was caused by a stampede.
Inadaiwa wawili hao walitiwa mbaroni na maafisa wa polisi Jumamosi usiku tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu na kuzuiliwa kituo cha polisi cha Wanguru. Mwanapatholojia wa serikali anadai kuwa chembechembe zimechukuliwa kwenye miili hiyo ili kusaidia kufanya uchunguzi zaidi kubaini kiini kamili cha vifo vya washukiwa hao korokoroni. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Naam, tutoke hapa.